Ni uhaba wa watumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa Ikama katika zahanati inatakiwa kuwe na maafisa tabibu angalau wawili, lakini wasizidi wanne kwa jinsi ninavyofahamu mimi. Lakini kwa wilaya ya Urambo yenye zahanati 21 ina maafisa tabibu, yani clinic officers 11 tu badala ya kuwa na 42. Maana yake ni kwamba wana uhaba wa maafisa tabibu clinic officers 31. Sasa ingekuwa rahisi mimi kutamka kama ingekuwa kwamba tunaomba 11 tunao 31, lakini hapa ni kinyume kwamba uhaba ni mkubwa kuliko tulionao. Mheshimiwa Waziri, mimi naomba tuhakikishie watu wa Urambo kwamba ni vipi utatusaidia tupate maafisa tabibu ambao ni tunahitaji 31. Hali ni mbaya. Kwa hiyo tunaomba tujue wakati tutakapokuwa tunajumuisha tunastahili kwa kweli kupata uhaba au tumalize kabisa wa watu 31 ambao wamepungua. Na hii tatizo linakuja, labda ningechukua nafasi hii pia kuikumbusha serikali. Kwa muda mrefu, waheshimiwa wabunge na mimi mwenyewe tumekuwa tukizungumzia ajira. Sekretarieti ya ajira Dar es Salaam ndio inawapangia watu kwenda kwenye halmashauri zetu. Hili ni tatizo. Mtu anapangwa anatoka Tanga anaambiwa nenda Urambo, wengine hawataki. Mheshimiwa, hili swala mlichukulia kama serikali ili ajira zitokane pale pale kwenye wilaya, na sisi tuchukue watu ambao wako tayari kufanya kazi kwenye mazingira yetu, kuliko utaratibu wa sasa hivi ambao watu wanaajiri kutoka Dar es Salaam na kuwapeleka kule na wengine wanabagua maeneo mengine ya kwenda. Kwa hiyo uhaba wa maafisa tabibu, mtusaidie, mtupe hao 31 waliopungua. Lingine ni swala la ustawi wa jamii. Napenda kuunga mkono tena taarifa ya kamati yangu ambayo imesema kwamba serikali iangalie uwezekano wa kuiondoa idara ya ustawi wa jamii kwenye Wizara ya Afya. Inaonekana kama ni kiraka tu. Idara hii kwanza mpaka sasa hivi haina taa, kamishna alishastaafu, hajateuliwa mtu mwingine. Kwa kifupi, hii imesahauliwa. Kwa watu wenye ulemavu wanaokwenda pale kutaka msaada wanashindwa, majengo ya kutunzia watu wazee kama ile ya Tungi na Sukamahela, wanakula ugali unasongwa tangu asubuhi, wanakula mpaka usiku. Hali ni mbaya. Kwa hiyo mheshimiwa, hii ya kwanza. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningependa waziri atakapokuwa na wind up anahitimisha hoja yake, hebu tuambie kama naungana mkono au ungane mkono na hoja ya kamati kwamba idara ya ustawi wa jamii itoke Wizara ya Afya ipelekwe kwa Waziri Mkuu, kwa sababu mambo mengi yanayozungumzwa mle ni mtambuka. Yeye anaweza kuagiza wizara nyingi, lakini masuala ya mtambuka waziri wa afya peke yake hawezi. Kwa mfano kumkabili waziri wa elimu na kumpa maagizo au waziri wa ajira. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria masuala tukitaka tuwatendee haki wazee na wale wote wenye mahitaji maalum wakiwa wanaoishi na ulemavu, idara hii ihamishwe ipelekwe ofisi ya waziri mkuu ambaye anaweza kutoa maelekezo. Sambamba nayo, kwa mfano hii ustawi wa jamii ninavyoisikitikia mimi, wilaya ya Urambo haina hata afisa ustawi wa jamii hata mmoja kwenye wilaya, kwenye kata ndio kabisa. Lakini ikumbukwe kwamba tulipokuwa tunatunga sheria ya mtoto ile ya mwaka 2009, wanaopaswa kuangalia watoto wanavyotunzwa, watoto wa mitaani au watoto ambao familia zao zimevunjika, ni maafisa ustawi wa jamii. Sasa hawapo, na nimekupa mfano Urambo, hata wa wilaya hayupo, hasa kwenye kata. Sasa nani anaangalia zile haki za mtoto zipatikane? Kwa sababu wao ndio wamepewa madaraka ya kushtaki, ya kusuluhisha na kuona kama ni mama na baba wameachana, mtoto aende wapi. Wao ndio wanaopeleka mahakamani. Sasa kama hakuna maafisa ustawi wa jamii nini? Kwa hiyo nilikuwa nafikiri Mheshimiwa Waziri atapokuwa anahitimisha hapa, atuambie ni mikakati gani atakayoweka ili maafisa ustawi wa jamii wapatikane, waende sio kwenye wilaya tu, mojawapo ikiwa ya Urambo, lakini pia wafike kwenye ngazi ya kata, kwa sababu wilaya ni kubwa mno, afisa ustawi wa jamii mmoja hatoshi. Pamoja na hivyo pia wawezeshwe maafisa ustawi wa jamii kokote waliko. Kwa taarifa nilionao mimi, wanasoma magazeti tangu asubuhi mpaka jioni kwa sababu hawapewi fedha na vitendea kazi. Naomba tusaidie hilo mheshimiwa, ili waweze kupata haki zao.